Kesha la asubuhi, Juni 10. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi twasamehe wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo inasema fursa moja ya maisha. Mhubiri 12 aya ya kwanza inasema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo. Maisha ni fumbo na matakatifu, ni ufunuo wa Mungu mwenyewe, chimbuko la maisha yote. Fursa zake ni za thamani na zinapaswa kutumiwa kwa bidii. Mara zikipotea, zimepotea milele. Mbele yetu Mungu ameweka milele pamoja na uhalisia wake wa dhati, na anatupatia mawazo ya mada zisizoharibika zidumuzo milele. Anawasilisha ukweli wa thamani wenye adili ili tuweze kusonga mbele katika njia salama na thabiti, katika kushughulika na lengo lenye thamani ya kujihusisha kikamilifu na uwezo wetu wote. Mungu anaangalia ndani ya mbegu ndogo ambayo yeye mwenyewe ameiumba, na anaona ndani yake ua zuri, kichaka au mti mrefu na mpana. Vivyo hivyo anaona uwezo katika kila mwanadamu. Tupo hapa kwa kusudi. Mungu ametupatia mpango wake kwa ajili ya maisha yetu, na anataka tuweze kufikia kiwango cha juu kabisa cha maendeleo. Anatutaka tukue daima katika utakatifu, furaha na kuwa wenye manufaa. Wote wana uwezo ambao lazima wafundishwe kuona kama karama takatifu, kuthamini kama zawadi kutoka kwa Bwana na kuzitumia kwa usahihi. Anataka vijana wakuze kila nguvu ya maisha yao na kuweka kila ustadi katika matumizi. Anataka wafurahie yote yaliyo na manufaa na thamani katika maisha haya, kuwa wema na kutenda wema, wakiwekeza hazina yao mbinguni kwa ajili ya maisha yajayo. Yapasa liwe ni lengo lao kufanikiwa katika mambo yote yasiyo na ubinafsi, yaliyo ya juu na ya adili. Hebu wamwangalie Kristo kama mfano ambao wanapaswa kuuiga. Lengo takatifu alilodhihirisha yeye katika maisha yake linapaswa kujaliwa, lengo la kuifanya dunia kuwa bora kwa kuishi ndani yake. Hii ndiyo kazi wanayoitwa kuifanya. Tunapewa fursa moja tu ya maisha, na swali la kila mmoja linapaswa kuwa, jinsi gani naweza kuwekeza maisha yangu ili yatoe faida kubwa zaidi? Jinsi gani naweza kufanya mengi zaidi kwa utukufu wa Mungu na kwa manufaa ya wenzangu? Hii ni Juni 10 na mada inasema fursa moja ya maisha. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.